Yaani Iran wanataka kutubom na wewe umenyamaza tu.
Usikuwe na wasiwasi.
Tusikuwe na wasiwasi aje na unaona washaanza kuachilia missiles kwa mataifa mengine.
Nimejipanga mbaya sana.
Because
So you mean Iran ikikuja tutaichapa kama umbwa?
Asubuhi na mapema.
Tufikirie tu njia ingine yenye tunaweza solve hii issue.
Tutoe ndume moja ya kwenda kupigana.
Yes, alafu Iran pia watoe ndume mmoja.
Ni sawa.
Sisi tutatoa youth leader asaidiwe na spirit ya Raila.
Vita.
Eh!
Hatutaki vita.
Mwenye uwanja wake kaingia sasa.
Itakuwaje?
Pastor Ng'ang'a alisema anaweza angusha ndege. Pasa changamka.
Ng'ang'a gani? Ng'ang'a gani? Wewe mtu mjinga sana.
Jaden.
Sema.
Bwana, Iran washaanza kulaunch missiles. I hope interceptors wetu wako ready.
Eh.
Good. Hebu angalie tusijipate pabaya. Bwana Jaden.
Sasa
wachana na salamu uko Unafanya nini kwa nyumba saa hizi na hatuko safe?
ndani ya nyumba. Kuna shida.
Bwana, wacha kuongelea ndani.
Toka nje. Toka nje.
Kuna shida.
Tuko na shida kubwa sana. Tena unauliza.
Get out. Hey, kwani kuna shida gani?
Si Ruto alikupea kazi ya kuleta amani Afrika?
Na hiyo amani ndio tunataka idumu.
Sasa kuko hivi.
Sema.
Nasikia Iran wanatutumia missiles kwa sababu sisi ni allies wa US.
Hello.
Former president.
Hello.
We mtoto wa Kenyatta sina kuongelesha.
Ni nchi ambayo imejitolea mpaka maisha ya vijana wetu na mali ya taifa letu kulete amani.
So unaambiaje watu wa Iran?
Usituletee ujinga hapa.
Jesus.
Unamaanisha nini?
Wanafikiria ya kwamba hatuko tayari.
Na kwani tuko tayari Mr. J?
Wacha story mingi hapa bana.
Uhunye tutapigwa.
It cannot be.
You will be the first prisoner.
Siwezi.
Tuache kushindana hivi, tusipatwe unprepared.
Kwa nini Mungu unatupatia punishment?
Ambia huyo Mungu aingie kwa roho ya Uhunye aelewe hii story sio rahisi.
Mungu simama na sisi, ingia kwa roho ya mtoto wa Kenyatta. Asaidiane na Malaika Gabriel.
Saa hizi hakuna mtu tunaacha nyuma, tunapambana sote.
Kwa ajili sisi ni wazee, tutakaa mbali, tutakuwa tunawaangalia.
No, in fact wazee ndo wanakaa frontline juu washaona mengi.
Sisi hatujali kwenda kwa ajili yote mazuri ya dunia tumeona, tumezaa.
Tulia hapo kwanza. I must confirm with the president if we are ready. Bwana Rais.
Eh?
Yaani Iran wanataka kutubom na wewe umenyamaza tu.
Mimi nimenyamaza, mimi nimewavumilia, lakini mahali imefika. Enough is enough.
Imagine wameapa kutuattack juu sisi ni allies wa USA.
That is a declaration of war. That is terrorism. We are going to deal with you firmly.
Bwana Rais, usiongee sana, watakuja kutupiga.
Hiyo haiwezekani and it will not happen.
Are you sure, Mr. President?
Usikuwe na wasiwasi.
Tusikuwe na wasiwasi aje na unaona washaanza kuachilia missiles kwa mataifa mengine.
Nimejipanga mbaya sana.
Because
So you mean Iran ikikuja tutaichapa kama umbwa?
Asubuhi na mapema.
Rais, uko sure?
Eh.
I can't accept that.
Haya, Jaden, hebu tuonyeshe mitambo tuko nayo sisi kama nchi. Wow, amazing. Hii ni mbaya. I think Kenya is the best kama ni hivi.
Eh.
I hope tuko na silaha deadly zote.
Missile that can land and cause destruction.
Are they nuclear missiles?
Eh.
Tuko nazo ngapi?
5.
5.
Jesus.
Tutaona kama tutaweza 10.
10. Na tunadili na Iran yenye inazirusha kama mvua. Hey, we better surrender.
Chanzi mtoto mdogo mjinga. Pumba.
Na kwani where is the lie?
Funga mdomo yako.
Bana, hapa hatutaki mapasta.
Mimi si pastor.
You cannot be serious.
Mimi ni mwanajeshi.
Wewe unajua jeshi ni nini?
Kwa jeshi hatunanga mchezo.
Pastor Maina, hapa tuna deal na vita.
Sijasema hakuna vita, hata mimi napenda vita. Napenda vita sana.
Sawa basi, ujuzi wako ni upi hapa?
Mimi naweza nikaangusha ndege.
Wewe?
Mimi.
Hakuna uongo hiyo.
Tulisoma na wewe shule ya uongo.
Unamaanisha utatusaidia kuangusha ndege zao?
Sibahatishi mimi.
Aje?
Naweza command confusion kwa captain.
Allah.
Huyu anapeleka ndege mimi.
So you mean ni wewe utaongoza kikosi cha Kenya Air Force?
Yes.
Hebu tuonyeshe your commanding skills basi.
Mazee tunaenda hivi. Juu ningekuja na ile nguo ya captain.
Hata hizo nguo uko nazo ziko tu poa. Hebu tuendelee.
Cabin crew 02 07 2021 prepare.
Prepared.
Tukifika kule juu utafungua dirisha.
Mimi.
Shut up.
It's allowed.
Utupe hiyo madawa chini, matakataka chini.
Missiles ndo unaita matakataka?
Yes.
Okay.
Wow, very interesting.
Slogan yetu itakuwa gani?
Usipigie binadamu magoti.
Ongoja, and before we spend much money on this war, tufikirie tu njia ingine yenye tunaweza solve hii issue.
Tutoe ndume moja ya kwenda kupigana.
Yes, alafu Iran pia watoe ndume mmoja.
Ni sawa.
Si tutatoa youth leader asaidiwe na spirit ya Raila.
Vita.
Eh!
Hatutaki vita.
Hey, basi mzee Atwoli atatupigania.
Sina nguvu mimi. Mimi ni mdhaifu katika maisha yangu, pia upigwa.
Na kama uwezi ukae kando, tutafute ule ambaye ataweza.
Basi sumunitume tu mimi.
Wewe utakufa.
Basi wewe uende.
Sitaki.
So you mean silaha zitumike?
Eh.
Haya. Iran washaanza kushambulia.
That was fast.
3,
Mwenye uwanja wake kaingia sasa.
Itakuwaje? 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 Itakuwaje?
Haya, Iran washaanza kushambulia bana. Where are the Kenyan militaries?
Mama, mama, mama. Yeah. Oya, Sasa useme.
Cheki uhunye.
Eh?
Jaden.
Sema.
Bwana, Iran washaanza kulaunch missiles. I hope interceptors wetu wako ready.
Eh.
Good. Hebu angalia tusijipate pabaya.
Jameni, njooni munisaidie hapa kwa sababu mambo imekuwa mrama.
Lakini si ulisema tuko na nuclear missiles 10.
Nani?
Wewe. Uzuri Pasa Ng'ang'a alisema anaweza angusha ndege. Pasa changamka.
Ng'ang'a gani? Ng'ang'a gani? Wewe mtu mjinga sana. Ng'ang'a yu.
Si ni wewe ulisema uko na huo ujuzi?
Ng'ang'a gani unaongea habari yake?
Wewe.
Mjinga wewe.
Basi ni vita gani ulisema unapenda?
Ya kiroho.
Fanyie tu hata maombi basi, we can win through prayers.
Sijaitwa hiyo mimi.
Allah. Allah.
Hey. So guys, hii story tunamaliza aje?
Sisi ni watu ambao tunapenda amani.
Uko sawa wewe?
Yaani mmeingiza uoga tayari.
Kupenda amani sio kusema we ni muoga.
Si wapige tu hata na matusi basi.
Nimezeeka sasa, sina matusi.
Mimi na watusi bana, wajinga nyinyi Iran mtulete.
God have mercy upon us.
Yaani washafika huku. Mimi nitoroke. Iran, we as Kenyans, we surrender and we are behind you.
Sisi hatuna nguvu yoyote. Sisi hatuna uwezo.
God have mercy upon us. Mama yangu, game over.